Karibu sana, hii ni Meru24 Channel. Moja kwa moja tunaelekea mpaka pale nchini Kenya. Gazeti moja pale nchini Kenya limeripoti kuhusu tukio katika kaunti ya Nandi ambapo mwalimu alimchoma dada yake sehemu za siri baada ya kudaiwa kukosa kuomba ruhusa ya kwenda kwa mpenzi wake. Gazeti hilo la Kiswahili liliangazia kisa cha msichana huyo mwenye umri wa miaka 17 kutoka kaunti ya Nandi ambaye anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kapsabeti baada ya sehemu zake za siri kuchomwa moto na kaka yake mkubwa wiki 2 zilizopita. Inaarifiwa kuwa kaka yake Bernard Maiyo ambaye ni mwalimu katika kaunti ya Kericho alichukua hatua hiyo baada ya mwathiriwa kuendeleza mazoea ama tabia yake ya kwenda kwa mpenzi wake mara kwa mara bila kuomba ruhusa. Kisa hicho kilitokea katika kijiji cha Kiprambu, eneo la Chepkumia ndani ya Nandi ya Kati. Maiyo ambaye tangu wakati huo amekamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Chepsonoi aliteketeza sehemu za siri za dada yake kwa kutumia panga la moto, na mbaya zaidi, mama yake mzazi pia naye alikuwa anaunga mkono tukio hilo kabla ya mwathiriwa kupelekwa hospitali na watu wema.